Sakata la Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto, ndo ambalo linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii mbalimbali mpaka muda huu hapa. Okay, we all know that mapya yameibuka hivi sasa baada ya clip ya Mpoki akiwa katika studio za EFM kutrend kinoma noma, akizungumza kwa mafumbo kwamba Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz kama ambavyo wengi walihisi, lakini ni mtoto wa Billnass. Japo hakuzungumza direct, lakini kwa maelezo yake aliyoyazungumza, ukiunganisha matukio na kama una akili kubwa unagundua kabisa kwamba hapa bwana Mpoki anamaanisha kwamba Dylan ni mtoto wa Billnass. Yo, sasa ushahidi umeendelea kukusanywa na kuunganishwa zaidi, ikiwa tunafahamu kwamba tangu siku ya jana mpaka hii leo watu wameendelea kufukua makaburi zaidi na kutafuta clip za zamani za interviews za Diamond na interviews pia za Billnass ambazo zimeonyesha wazi kabisa Billnass akikiri kwamba kuna time alishawahi kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto, and by that time pia Hamisa Mobetto na Nandy wakaingia katika ugomvi mzito sana. So pia tunafahamu kwamba katika time ambayo Billnass alikuwa akidate na Nandy, kuna kipindi ilifika walitengana kwa muda, yani walizinguana, so wakaachana, and by that time ndipo Billnass akampata Hamisa Mobetto wakadate, na baadaye waliporudiana na Nandy, Nandy na Hamisa Mobetto kawa hawaelewani tena, na hiyo ni mpaka leo. Japokuwa Billnass alishawahi kuulizwa pia alipokuwa katika studio za Clouds TV na I mean Clouds FM, na akaulizwa na Mwijaku kwamba je, umeshawahi kudate na Hamisa Mobetto? Alipokataa akamwambia bwana, usitudanganye wakati unampaka mtoto naye. Na hapo bwana Mwijaku alikuwa akiongea hayo na Nandy alikuwepo, yani Nandy na Billnass walikuwepo. By that time walikuwa tayari wamekwisha rudiana. So Mwijaku kama unavyomjua bwana, roporopo kaiharibu shughuli akaropoka. And right now umbeya mkubwa sana kibongobongo hapa Soudy Brown naye pia ameonekana kuwaunga mkono wale wote ambao wanadai kwamba Billnass na Hamisa Mobetto wamezaa mtoto huyo ambaye anaitwa Dylan. Amepost picha za Billnass na picha za Dylan, and then akapost moja kati ya jumbe za watu ambao ama mashabiki ambao wanalifuatilia kwa ukaribu kabisa swala hili na kudai kwamba yule mtoto ama huyu Dylan ni mtoto wa Billnass na si mtoto wa Diamond. Huyo mtu bwana ambaye amepostiwa na Soudy Brown, yeye ameandika, ila kusema ukweli jamani, ile ukweli kabisa, huyo mtoto kafanana na Billnass copyright. Sio tu Mpoki ndo wa kwanza kusema, watu wengi huwa wanasema kimya kimya, hata bungeni kwa kina East hilo swala lishajadiliwa sana, hadi picha zikaunganishwa, isee, wanafanana mno. Kiukweli siku zote huwa kanauma. Kaukweli siku zote huwa kanauma, na hata kama sio wa Billnass ila pia sio wa Diamond, mtoto hafanani na baba yake hata kucha tu. Mbona wale wengine wanafanana na baba yao, ye hafanani hata na Baba Levo jamani. Noma sana. So haya ni maneno ya waja all the way from 255 Bongo I say. Lakini I think pia tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto huyu ni mkwe ambaye hakubaliki kabisa na Mama Dangote, yani mama yake Diamond Platnumz hajawahi kumkubali kabisa kabisa Hamisa Mobetto. Na inadaiwa kwamba bwana Diamond alikuwa akiforce Hamisa Mobetto alikuwa akiforce kuingia katika familia ile, na mpaka kuna time akaenda kumroga Diamond. Hizo scandal zimekwishawahi kutrend hapa Bongo. So wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili hapa la Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto kuhusishwa kuwa baba yake ni Billnass na si Diamond Platnumz? Unahisi itakuwa ni kweli ama ni RJ? Tuachie maoni yako hapa, lakini usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.